Warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko mbele yenu hapa kwa ajili ya kukabidhi zawadi ambayo iliahidiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, pale kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee siku ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2024 kulipokuwa na mashindano ya kitaifa ya kuhifadhi Qur'an tukufu. Katika mashindano yale Mheshimiwa Rais kupitia kwa mwakilishi wake ambaye ni Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliahidi kwamba atatoa zawadi ya shilingi milioni 5 kwa mshindi wa upande wa kiume na vile vile kwa ushindi wa upande wa kike atatoa zawadi ya shilingi milioni 5. Washindi hawa waliokusudia Mheshimiwa Rais walikuwa ni washindi wa juzuu 30. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Mheshimiwa Rais alituma watu wake wakaja kuonana na uongozi wa taasisi na ikafanyika mipango na tayari ile fedha aliyoiahidi iko mikononi mwa taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Zawadi hii inahusisha washindi wa juzuu 30 peke yake. Kwa hivyo kwa upande wa mshindi wa kiume ambaye jina lake ni Amiri Maulid Dundo, yeye leo hii tutamkabidhi hapa mbele yenu shilingi milioni 5 katika mfumo wa cheki ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania. Kwa niaba ya taasisi tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Tunashukuru kwa kutuunga mkono, tunamshukuru sana kwa kutupa support, tunashukuru sana kwa kutushika mkono taasisi ya Aisha Sururu Foundation, kutupa nguvu hii ambayo ametupa. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, ampe umri mrefu, ampe afya, ampe hikma na busara katika utendaji wa kazi yake, ampe afya njema vile vile ili aweze kuendelea kutuhudumia Watanzania. Baada ya hayo machache, napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha mshindi wetu ili tuweze kumpatia hundi au cheki ambayo hundi hii ataikabidhisha benki kwa ajili ya kupokea muamala huu wa shilingi milioni 5. Sheikh Amir, karibu sana. Naam, huyu ndio mshindi wetu Sheikh Amir Maulid Dundo, na sasa hivi anapokea zawadi yake ya cheki. Sasa hivi anapokea zawadi yake ya cheki ambayo Sheikh Maulid, kama ulivyosikia siku ile, Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba atakupatia shilingi milioni 5 kwa kuwa ndio mshindi wa juzuu 30 kwenye mashindano yetu haya. Cheki ni hii hapa. Sheikh wangu, nikipokea kwa hivi mkono huu, yes. Aha, cheki iko tayari. Sheikh wangu hapa ataipeleka benki kwa ajili ya kupokea fedha yake. Kama una chochote cha kusema tafadhali karibu sana ili uweze kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa zawadi ambayo amekupatia. Karibu keti. Kaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina anaitwa Amiri Maulid Dundo, ni mshindi wa kwanza katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya kitaifa yanayosimamiwa na taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Nipo hapa mbele yenu kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ningependa kumshukuru sana kwa zawadi hii, na nimepokea zawadi ya shilingi milioni 5 kwa muundo wa cheki.
Cheki. Yes. Shukrani sana. Aisha. Inshallah, kama ambavyo tumemsikia mshiriki wetu kwa kushukuru, akiwa anamshukuru Mheshimiwa Rais, na sisi tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais na tunamwambia tu asiache kutushika mkono kwenye majambo haya ya kheri. Tunapata nguvu kubwa sana tunapoona support kutoka kwake. Kwa hivyo inshallah na miaka ya mbele mwakani na kuendelea, inshallah tunaomba aendelee kutushika mkono ili tuweze kulifanya jambo hili la kheri kwa salama na amani. Shukran sana. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si jina nishapeleka kwa Kwa majina naitwa Twalib Othman Twalib, ndio katibu anayesimamia kamati ya mashindano ya Qur'ani ya kitaifa hapa kwenye taasisi ya Aisha Sururu Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jina langu naitwa Amina Njechele, ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu. Leo tuko hapa hii siku ya leo ya Jumatatu ya mapumziko kwa ajili ya jambo letu hili la kuwakabidhi cheki washindi wetu. Kama ilivyoanza hapa, imeanza na mshindi wa kiume, sasa tunaingia mshindi wa kike. Tunamshukuru sana ndugu waandishi wa habari, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi cha Tanzania, penda amani na falsafa yake ya 4R. Na kweli hilo kalionyesha, amelithibitisha tarehe 17 mwezi wa 3. Amedharurika, lakini amemtuma waziri wake wa afya kuja kumwakilisha, na kwa kuona kwamba hakufika lakini yupo, ameahidi kutoa milioni 5 kwa kila mshindi wa juzuu 30 wa kike na wa kiume. Hivyo leo sisi tuko hapa kulishuhudisha hili kwa umma. Mama yetu msikivu ametimiza ahadi yake, hana tena kusema oh, alisema hakufanya, hana deni. Tunamshukuru sana kwa hilo. Shukran, asanteni sana.
Allahi wabarakatuh. Naitwa Mwanaidi Bakari, ndo katibu wa taasisi ya Aisha Sururu. Leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi cheki kwa washindi wa juzuu 30 ambayo mashindano haya yalifanyika katika ukumbi wa Diamond tarehe 17 Machi. Mheshimiwa Rais alitoa zawadi kwa washiriki ambao walioshinda, washindi wa kwanza ya shilingi milioni 10 kwa washindi wawili wa kike na wa kiume. Kwa leo tunawakabidhi rasmi pesa hizo. Sisi kama taasisi tunatoa shukurani kubwa kwa Mheshimiwa Rais kwa jambo kubwa alilofanya la kuweza kuunga mkono jitihada za dhati za taasisi zinazofanyika na kuweza kuwazawadia washindi hawa shilingi milioni 5. Tunamshukuru sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema na aweze kuisimamia kazi zake na Watanzania kwa ujumla. Asanteni.
Hassan Suleiman Saima, karibu uje upokee hundi yako hii, na ni zawadi yako mama yetu kipenzi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sasa mshindi utataja umri wako na nani? Kaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Saima Hassan Suleiman na umri wa miaka 16. Nasoma kidato cha 4. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. صدق الله العظيم.
Allahu alazim
Ongea kidogo kumshukuru shukuru sasa.
alhamdulillah rabbil alamin.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunipa zawadi hii kama mshindi wa kwanza katika mashindano ya kimataifa ya taasisi ya Aisha Sururu Foundation kwa mwaka huu 2024. Namshukuru sana Rais, namwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, aijalie nchi yetu, aiongoze kwa usalama na amani. Namtakia kila la kheri katika kazi zake.
Amin.